Karibu usiku wa leo, hamjambo mahali popote mlipo. Kwa watazamaji wa Dr. Wilson Swahili Channel, nawakaribisha katika ushirika wa video hii kwa usiku wa manane huu. Hapa ni katikati ya usiku na napenda kuongelesha ninyi nikiamini ya kwamba masaa haya kuna watu ambao huwa wananitazama wengi sana. Na sasa nataka kusema kwanza, poleni kwa kuwepo kwangu, nimekuwa nje na wengi mmepiga masimu na imekuwa ngumu kujibiwa. Wengine mumenitafuta kwa WhatsApp hamjanipata, wengine mumeuliza maswali hamjajibiwa, wengine kwa email. Sasa ile lote nitaanza kazi sasa rasmi tena Jumatatu. Nimeshaingia Mombasa na niko na mambo mengi, nina mambo mengi, nina kusafiri kwingi, nina shughuli nyingi. Kwa hivyo wakati ambapo tumepatana kwamba ninakuongelesha, ninakujibu, ni uwe hapo, usinipatie muda wako, kwa sababu mimi ni mtu na serve taifa nzima, nina serve East Africa na nina serve globally. Mataifa mengi sana, watu kutoka mataifa mengi ambao wanaangalia video zangu na wana jambo la kuniambia katika video hizo. Hivyo basi nikipata fursa ili kukusaidia, usinipe muda kwamba siku ingine ama nitakupigia Jumatatu niko busy. Wakati utanipigia na mimi pia nitakuwa busy, itakuwa ngumu kunipata. Ninaamini ya kwamba natumikia watu wengi kuliko wewe. Kwa hivyo ukinipata, tumia hiyo nafasi. Kama sijakujibu nitakujibu, kama sijakupeleka mwelekeo nitakupatia. Lakini kuna watu ambao wako hapa wanataka kutangaza, wale mnaoiba product hizi kwa watu ambao tumetumia. Unapata mtu nimemtumia product, ameitisha, amelipa pesa, nimemtumia product yake, ako naye kule nyumbani, alafu anaitumia, alafu jirani yake ama relative wake anakuja anaiba. Akishaiba ameona mambo ambayo inatendeka kwa yule anaiba kama bado iko, alafu anakuja kutuuliza kisiri, tumuelezee vile inatumika ili na yeye pia atumie. Nataka kuadharisha kwamba kama sijakutayarishia product umeiba kwa mtu ambaye tumetumia, usiitumie kwa sababu itakuletea matatizo. Unanielewa? Ni wewe utafute Mungu, utafute hela uweze kutumana product ambayo unataka, tutakushipia. Tunatuma product all over dunia mzima. Tunatuma Marekani, Canada, Ulaya, Australia, kila maeneo watu wanaitisha. Kwa hivyo wewe hakuna haja ya kuiba ya mtu. Hata hii ndio sababu ninafanya processing, kwa sababu kuna watu wamekuwa waizi, wanaiba hizi product kwa tunapotumia watu wengine. Sasa inanibidi nifanye processing na majina ya mtu yule ambaye ameitisha, ili kwamba akiitumia ifanye kazi, lakini mtu mwingine akiiba haitamsaidia. Karibu sana. Leo usiku wa manane ninapeana maana ya ndoto hizi. Napeana maana ya hizi ndoto, na unapoziona ujue maana yake ni hii. Ya kwanza ni mbwa. Ukiona mbwa, hiyo ni roho ya uzinzi. Ukiona mbwa ni roho ya uzinzi, na uwe mwangalifu sana hiyo mbwa ilikuwa inafanya nini. Ukiona ng'ombe katika ndoto, inamaanisha nyakati. Yaani kwa kizungu ni seasonal, inamaanisha nyakati, ng'ombe. Ukiona nyoka, ujue hiyo inamaanisha uharibifu. Sasa uangalie ilikuwa inafanya nini. Ukiona paka, inamaanisha uchawi. Paka anaakilisha roho ya uchawi na nyoka anaakilisha roho ya uharibifu. Waweza kuwa labda unaota, unaona sufuria ile la kupikia, inamaanisha hukumu. Inamaanisha hukumu. Unaweza ona nguo kwa ndoto. Nguo inasimamia tabia za mtu. Sasa unapoona nguo ujue inasimamia tabia za mtu. Ukiona viatu katika ndoto, ina maana kwamba una maamuzi ama utayari fulani, na maamuzi ama utayarisho fulani ambao uko nao. Kwa hivyo maamuzi yako iangalie, kwa sababu umeona viatu, umefanya maamuzi kwa mambo gani?
Jambo lingine ni kwamba pengine unaweza ona gari. Kama unapata ndoto za kuona magari ama gari, hiyo inasimamia maisha, inasimamia maisha ya mtu. Ukiona mafuriko inasimamia matati, yani mafuriko yanasimamia matatizo. Unanielewa? Matatizo. Pengine kuna matatizo. Daudi akasema kwamba kama Bwana angelikuwa si hai, kama angelikuwepo, maji angemfurikia. Alafu hapo chini akatafsiri akwambia wanadamu angenimeza nikiwa hai. Sasa maji angemfurikia, maana yake ni kwamba matatizo ya wanadamu yangelimgharikia. Ukiona nyumba, unaota nyumba, hiyo inasimamia mwanadamu ama mtu. So ukiona nyumba inawakilisha mtu, ukiona mafuriko inawakilisha matatizo. Pengine unaota ukaona simu. Ukiona simu inasimamia mahusiano ama maombi, mawasiliano, mahusiano, mawasiliano, maombi, simu. Na nielewa, panya inasimamia uharibifu. Kuona panya katika ndoto ni ishara kwamba kuna roho ya uharibifu. Ukuta, unaona kwamba ukuta umekuzunguka ama ukuta ama, hiyo ni ishara nzuri. Inaonyesha kwamba ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Labda wengine mnaota mnapatana na siafu. Unaona siafu wanakutambaa. Hiyo ni ishara kwamba mapepo, maroho za mapepo zana mapepo yamepata nafasi katika maisha yako, ama maroho machafu yanaitwa maspirit, mapepo. Ukiota kwamba kuna mvua kubwa inanyesha, mvua kubwa inanyesha, hiyo inasimamia matatizo. Wengine hufikiria inasimamia harvest ama baraka, inasimamia matatizo. Ukiota matunda ama unapata matunda, hiyo ni mafanikio. Na kwa leo nitafika hapo. Ukiota matunda, hiyo ni mafanikio. Na kuna maana nyingi ambazo nitaweza kuwapatia. So ukipata hizo ndoto inakuwa rahisi sana wewe kuelewa maana ya hiyo ndoto, kwa sababu watu wengi hamjui kutafsiri hizi ndoto katika ulimwengu wa roho. Sasa nimekupatia usiku wa manane huu mambo machache haya na maana yake. Ukiyaona ujue hivi ndivyo inavyomaanisha, na unaweza ukaomba Mungu ukapata mwelekeo na tafsiri ya ndoto nzima ambayo umeiona. Asante kwa wale watazamaji kwa hii channel. Mungu wa mbingu awabariki, Bwana awezeshe sana. Tukutane kwa video nyingine ambazo zinakuja, video ambazo ni za ufanisi sana kuhusu maisha ya mwanadamu. Asante na Mungu akubariki.